Kwenye maisha kuna asili nyingi sana, ila kuhusu huyu mwamba Chief Goodlove ambaye amekuwa akizungumza maneno ya kishetani sana na kuhimiza Watanzania waweze kujihusisha na masuala mazima ya kishirikina. Haswa amekuwa akitegemea kuweza kumtumia nyoka ambaye amekuwa akizungumza na kuweka wazi kwamba yeye anapata utajiri, lakini pia kwa baadhi ya masharti ambayo kama kuna Mtanzania ambaye anaweza akafata masharti ambayo yeye anayafanya, basi anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kaja kujiita kuwa ni vijana wadogo wenye pesa nyingi. Amekuwa akiwapa kejeli sana vijana wa Dar es Salaam, lakini pia na vijana wa mjini ambao wao wamekuwa wakijikweza na kujiita kwamba wao ni vijana wa mjini. Sasa yeye kijana kutokea kijijini na jogoo ambaye kutoka kijijini anawika mjini, lakini siri ya mafanikio na siri ya maisha yake ni kama alivyozungumza kwamba yeye amekuwa akijihusisha na masuala ya kishetani. Of course amekuwa akitumia mnyama nyoka, lakini pia akiweka wazi kwamba huyo ndo imekuwa ni kama sehemu ya silaha, lakini pia na mzizi wa yeye kuweza kupata mafanikio yake na kuishi maisha mazuri ya kiutajiri. Na ndio maana pia kumegeuka pia baadhi ya story na headline tofauti tofauti baada ya Watanzania kujiuliza na kutengeneza maswali kwamba huyo ambaye amekuwa akimuita msanii wake lakini pia ni mwanamke wake ambaye anatoka naye kimahusiano, huo ni ukweli ambao tayari umeshavuja na inajulikana wazi kwamba tu yani Chief Goodlove anatembea na msanii wake. Sasa kuhusu huu ukimya ambao tunauona hivi sasa, je, unashabiana na kinachoendelea? Kwa sababu kuna taarifa ambazo ziliweza kutrend hivi karibuni baada ya kuonekana kwamba eti Pipi Jojo amegeuzwa na kutumika kama nyoka. Yani inapofika kwenye wakati wa usiku unaambiwa Chief Goodlove anamgeuza Pipi Jojo kuwa nyoka, yani kama sehemu ya mafanikio yake. Na ndio maana unaambiwa Chief Goodlove kwa hivi sasa, yani ukitaka kugombana naye basi umguse Pipi Jojo, kwa sababu anakwambia yeye anajua alikomtoa na anajua historia ya maisha yake. Na ndio maana tukikaa na kutafakari, watu wakipiga hesabu na kufuatilia hawaoni historia yani ya kuweza kumjua vyema Pipi Jojo. Hakuna mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza akaelezea historia ya Pipi Jojo zaidi ya Chief Goodlove. Na ndio maana hata ukijaribu kukaa na kutafakari na kuuliza kuhusu familia yake, Pipi Jojo anakuambia wazazi wake wote wameshafariki. Yani historia yake bado inakuwa ina mashaka mashaka, na ndio maana pia Watanzania wanaanza kama kuamini kinachozungumziwa na kinachoongeleka kwamba Pipi Jojo huenda akawa amegeuzwa nyoka, lakini pia huenda kukawa kuna kitu ambacho kiko kinaendelea cha masuala ya kishirikina ambayo Chief Goodlove mwenyewe amekuwa akitumia kama sehemu ya yeye kuweza kupata kinga, lakini pia kuishi maisha anayoyataka. Kwa sababu kwa nini kwanza tushindwe kufahamu na tushindwe kuelewa Pipi Jojo amezaliwa wapi, alikuwa na ndugu yake nani? Yani hata ukifuatilia hakuna mtu ambaye alisha kujitokeza kusema kwamba labda yeye ni ndugu Pipi Jojo. Yani kila kitu kinajikuta kwamba hakiko sawa. So mwisho wa siku unajikuta kwamba hata yanayoendelea na kuzungumzwa kwamba labda kuhusu Pipi Jojo kuhusishwa na masuala ya kishirikina huenda ikawa ni kweli. Tena kama hivi sasa Pipi Jojo yuko kimya kwa muda mrefu sana, alafu bila ya kuwa na sababu yoyote ya msingi, hana show, hana maandalizi ya project ya aina yoyote, lakini yuko kimya na hajaposti kitu chochote. So it means kuna vitu vingi vinavyoendelea nyuma ya pazia, na anayeviendesha ni Chief Goodlove mwenyewe ambaye yeye ndo muamuzi wa kila kitu, yani akiamua kumfanya anachotaka yeye.